Leo kupitia Spotlight kuna vitu vingi sana vya kufahamu. Mshikaji wetu ana muonekano wote kabisa wa mwenetu Ololade Ahmed Ololade kutokea kipande cha Nigeria. So tutapiga naye story nyingi sana kufahamu nini hasa kilimfanya akajipa jina hilo hapo, lakini muonekano huu nani alimwambia yuko hivyo. Inakuwaje mzee wangu?
Sana baba.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani mzee?
Asake wabongo, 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 wabongo. Oh, wanapenda nikicheka.
Hebu cheka. Mwenyewe kabisa hiyo.
Asake wabongo, wabongo.
Jina lako halisi?
Shabani Madindigwa.
Okay.
Ya.
Sasa ilikuwaje tukasema tuondoke na hii uAsake Asake? Nani alikwambia wa kwanza kwamba kuna muonekano na una ufananio na Asake wa Nigeria?
Da. Safari ndefu. Kuna mwanangu mmoja hivi anaitwa Jafari. Ya mwanangu mmoja ya gitaa ndo alianzisha hiyo. Ya watu kibao Asake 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 Asake, wewe muonekano wa ndevu, sura nini. Ya na mavazi yangu si unajua kama hivi.
Mabwaga nini?
Mabwanga si unajua vile Asake. Asake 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 wa Bongo, Tanzania hii ndo Bongo kwa Asake wa Bongo, wa Bongo, wa Bongo.
Okay. Sawa. Ukajiongezea nini ambacho kikaendelea kukupa ule muonekano wa Asake? Nini ulikiongeza?
Muonekano wa Asake unyamwezi tu.
Mnyamwezi.
Afu mimi si msanii ya vitu kibao. Kwa yani kupitia tu Asake yani vitu vingi vimeongezeka yani. Ya.
Staili ya nywele,
Ya si unajua muonekano nini, afu pia nimekuwa star, si unajua najulikana kila sehemu. Ya, kwa kitu kikubwa sana hicho hapo.
ndevu kidogo,
Si ndio kama unavyoziona hizo Asake wa Bongo.
pigo kidogo ya miwani pale katikati.
Muonekano si unajua kama hivi. Ya.
Kwa ukaanza kujiita Asake wa Bongo sasa kuanzia hapo.
Yani mi sio kama nimejiita, nimeitwa.
Umeitwa.
Ya, kwa ina maana upepo ndo uko hapo. Ya, Asake wa Bongo. Yani kwamba wewe mwenyewe moto ndo umewaka, si unajua Ya.
Imekupa vitu gani tangu uanze kutumia jina Asake wa Bongo?
Asake kama Asake yani kwamba napata vitu kibao. Yani cha kwanza nimepata ustar, mimi najulikana yani Afrika nzima, yani sio kwamba Tanzania wala Bongo. Mimi hadi mikoani, hadi Rwanda, Kongo, Burundi, sijui Kenya, Uganda. Ya. Ya, pia nimepata vitu kibao, yani napata hela, napata michongo, madili. Ya.
Afrika nzima na Nigeria pia maana yake.
Pata yani sio Bongo tu, paka mbele na sio mbele paka Bongo Asake yupo, si unajua. Ya. Kwa nimepata michongo kibao, si unaona mandinga kama hivi. Ya, Asake wa Bongo.
Uko vizuri.
Ya, napata madili, napata michongo, mkono naenda kinywani. Ya.
Sawa, unaimba pia mzee wangu.
Naimba baba Asake.
Staili ya kiasake Asake fulani hivi au?
Oya, hey,
Kwaya za kutosha.
so poa kaka. Amapiano si unajua Ya, kama kawaida.
Okay. Sawa. Licha ya wewe kujiita Asake wa Bongo, kuitwa na kuendelea kulitumia jina hilo, wanachukuliaje ndugu zako, marafiki, watu wa karibu?
Paka sasa hivi wanaheshimu na washaelewa. Ila mwanzo ilikuwa ngumu, yani walikuwa wanaona kama anazingua huyu. Sema wanaona kabisa, si unaona kama ST Bongo hii hapa. Ya, sasa unadhani mimi naonekana hapa unaonaje? Kwa hiyo lazima wa respect. Ya.
Kwa nini walikuwa wanaona kama unazingua?
Kipindi naanza si unaona kama ile mieyusho. Ya, sometime ile mapigo yangu labda mabwanga kama hivi muonekano ile unaona kama yeye kama kumbe ile kumbe ndo vile yani.
Unaona kama umepagawa nini? Unaondoka mjini tu.
Ya, yani sio naondoka, nimeondoka na nimeshajipata Asake wa Bongo. Wewe si unaona wewe mwenyewe. Wewe ukiniona unanionaje eti?
Asake huyu hapa.
Mtazamaji wewe ukiniona unanionaje? Ya, nang'aa Asake wa Bongo kama unavyoniona, ya michongo kama yote, matajiri kama wote, simu zinaita, ya na matajiri waongezeke waje. Asake wa Bongo nipo, napokea madili, napokea michongo, ya Asake wa Bongo, wa Bongo,
Tattoo ipi ambayo ina relate na Asake? Kuna yoyote?
Ya hapa hii Asake wa Bongo hii. Asake wa Bongo hii hapa hii.
Pikia mwenyewe Asake.
Sasa ana like picha zangu unadhani vipi?
Na DM pia anajibu.
Suni tu naingia Nigeria mjomba. Asake wa Bongo. Ya.
Anasemaje Asake?
Picha tu ana like, yani kuna vitu yani hivi ya kapuni hapa kati.
Okay.
Ya.
Sawa, kizungu kinapanda fresh. Maana anaongea Yoruba yule mzee wetu.
Baba.
Yani si tuna speak tu, si unajua sema tuendelee tuna mengine, si unajua vile.
Kubali. Kwa hiyo mnazungumza nini hasa?
Michongo tu ya maisha na madili, yani michongo tu. Ya. Suni tu mwanangu, kuna michongo yani hata kuna ile video lake utaniona mule. Ya pacha, si unajua. Mimi na mashabiki kibao Nigeria.
Acha.
Na mashabiki kibao Nigeria. Yani kibao ndugu.
Sawa sawa.
Ya.
Ukipiga mahesabu unajiona kabisa ukienda Nigeria kurudi Bongo tusahau.
Hapana. Bongo si nyumbani. Mama yangu baba yangu wako Bongo. Kwa lazima nirudi, ndugu zangu wako Bongo. Kwa lazima nirudi. Yani nikienda mimi yani kama platinum tu kuna michongo na kurudi.
Sawa sawa.
Ya.
Kwa nini pia usimshawishi Asake akaja huku?
Hiyo itakuja soon tu itakuja. Mbona ataingia Bongo, Bongo ataingia tu. Ya.
Una mahusiano?
Amie. Kwa nini umeuliza hivyo?
Nataka tu kufahamu pia kama mtu wako wa karibu anachukuliaje hii
Yaani mahusiano kiaje?
kimapenzi.
Mimi si mwanaume lijali. Lazima niwe na demu. Lazima niwe na demu.
Mbona kama unaiongea kwa wasiwasi au yuko mmoja?
Lazima niwe na demu. Yaani hapo umeongea mwafaka, si unajua mimi sina demu mmoja Asake wa Bongo. Ukweli nikwambie mimi sitaki dhambi, nataka niende peponi.
Asake hujatulia bwana.
Sio kama sijatulia. Tumeletwa duniani tuzaliane, si unajua mimi kama mtume. Kwa hiyo lazima niwe na wanawake wengi.
Lakini hauna mtoto hata mmoja.
Mimi na watoto wawili. Na mama na baba. Ya, na Nasra na Nasri.
Kike na
Ya.
okay. Na umepata kwa mama tofauti.
Mamao mmoja. Ya, mamao mmoja.
Okay. Lakini hauko naye kwenye mahusiano mama yao.
Hayupo. Nipo naye. Kwa nini nipo naye?
Lakini unaendelea na wanawake wengine. Hatari hiyo.
Oh, Asake wa Bongo wewe si unajua. Madada wengi wa Bongo wanamwangalia Asake wa Bongo, na wa Bongo si wengi, wengi wa Bongo. Kwa lazima tuwe nao wa Bongo.
Sawa. Muziki gani wa Asake unausikiliza sana?
Mie amapiano at the last top Sogba kibao tu only me.
Lonely at the Top.
Yeah. Yes, unajua Asake wa Bongo, wa Bongo.
Tuombe hata featuring pale mzee wangu, ngoma kibao, hata remix tu mzee moja.
Yaani hiyo ni mipango ya Mungu. Ya, huwezi ukajua unakufa lini, ko vitu vitakuja tu.
Watu wanasema huenda hata Asake hujamfollow. Waonyeshe kama umemfollow Asake Instagram.
Sema mambo yatakuwa mengi, si unajua. Mimi nishamfollow, angalie kule. Si unajua kuangalia, angalieni pale.
Utaki watu waone tu mnachozungumza.
Si unajua vitu kapuni kaka.
Kaeleweke.
Ya.
Sawa sawa. Unafuatilia pia muziki wetu kwa sababu ni mwanamuziki.
Wabongo. Sasa mimi si nimo humo humo, lazima nifuatilie kaka. Ya.
Nyimbo gani saizi unaisikiliza sana?
Ngoma ziko kibao.
Nataka unitajie tatu.
Tatu.
Zile top top.
Komasava ya kwanza. Ya. Mabosi ya pili. Kuna Siji. Ya pia hata Siji penyewe nimeipigia remix hapo hiyo. Ya.
Uko nayo.
Nayo kaka.
Kwa hiyo unamsikiliza Diamond, unamsikiliza Harmonize, Zuchu, kwa hao watu watatu ni sasa hivi ambao unawasema.
Yani mimi nasikiliza wote, namsikiliza Harmonize, namsikiliza Rayvanny, namsikiliza Diamond, namsikiliza Jux, namsikiliza, yani nasikiliza muziki kibao. Ila hizo nimekutolea ni top, yani kwamba hit, yani ambazo mjini yani. Asake wa Bongo mimi muziki na uelewa, kwa hiyo ina maana natoa zile hit song ambazo yani top tatu ndo nilizokutajia.
Komasava ni ngoma ya dunia, unakubaliana na hilo?
Hasa mbishi atoea kwake. Wewe si unaona mwanangu? Yani mbishi atoea kwake. Ya, kwa sababu nashangaa sana watu wanaongea tu wametoka kunywa. Sijui mtu anatoka kuvuta tu anaongea. Yaani ukiangalia, yani kuna wengine wameshafeli yani kama wanalopoka rafiki yangu.
Pimbi huyo sasa.
Sasa Pimbi umeshasema Pimbi, kwa hiyo hata akili zake fupi. Ya Mr. Pimbi akili zake fupi. Ustazi Juma na Musoma mwenyewe kashafeli, si umemuona? Yani ukimuona tu kashapagawa. Ya. Ya ukija wewe Abdi Kubanga, yani blazameni tu mmoja yani mtoto mdogo tu anazula nani pale Kariakoo.
Wote wanajitoa ufahamu tu.
Yani wote wamekusanyana wanalopoka tu rafiki yangu. Yani kwamba wewe useme kwamba yani kwamba Komasava eti kwamba yani useme kwamba eti ngoma yani msanii ambaye kwamba eti yani kwamba ndo top anatangaza Tanzania eti bendera, yani kwamba anayemzidi Burna Boy, huo uongo. Hata level tu za whisky atajua mwenyewe.
Hata level za Wizkid hajafikia. Au sio? Tunaona kina Rema wameenda, wewe useme tu kwamba wewe Burna Boy ndo aliyekuzidi. Wakati wewe kuna baba yako Bongo unamjua kabisa anakimbiza. Huo uongo, yani wabongo tuache uongo, wasake wabongo, unaongea wabongo. Ya Mr. Pimbi, Ustazi Juma, Abdi Kubanga, akili fupi. Ya, yani kama wamekusanyana, yani kwamba wanaongea pumba tu. Ya.
Sasa tuitoe Komasava, ni ngoma gani itakaa hapo?
Yani Komasava, yani kwamba vipi hapa?
Yaani kwa wakosoa wao unasema sio ngoma kubwa.
Yani kwamba sikia.
Tukiitoa Komasava ngoma gani itakaa hapo?
Umeiona ile nini Disconnect? Ngoma kali. Au sio? Ila kwa Komasava haijafikia. Kwa kaona hata asihitaji Disconnect. Kaona arudi kwenye Single Again. Single Again ina tuzo gani? Ya.
Sema ile nyimbo ya dunia imeenda, kizungu kimeimbwa tu pale.
Hata kizungu si wenyewe tunaimba kizungu bona. Tunaongea sana kizungu. Ngoma haijaenda kokote.
Okay.
Ya, haijaenda kokote.
Kwa
Ila ngoma nakataa, yani mimi naungana na Estukizi kwa sababu wewe mwenyewe unaona mwanangu. Yani wewe Pogba akacheze challenge, Diamond ana hela kumpa Pogba hela. Ya mastaa kubwa jirani kwa Chris Brown, unaona hela ya kuwapa Wamarekani hela?
ni wote wa dunia.
Wapi hela? Ila kwamba kitu kimeiti ndo maana wana, yani mtu anapenda akicheze. Kwa hiyo ina maana sometimes tusiongee uongo. Komasava ndo ngoma ambayo sasa hivi inaenda na tunaona kabisa ndo inaiti, yani kwamba yani so wachumba so mameni hadi mashehe wanacheza ile pale. Ya, Komasava kwa ndo ngoma ambayo inapeperusha bendera.
Spotlight.